Serikali ya Marekani imekuja na mpango mpya wa Soya ni Pesa kwa ajili ya ukombozi wa wakulima wa soya wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Kupitia mradi wa SNP au Soya ni Pesa unaofadhiliwa na Marekani kupitia Catholic Relief Services unaotekelezwa na Caritas mkoani Ruvuma, umedhamiria kuongeza uzalishaji na wigo wa masoko yenye tija kwa wakulima wa zao hilo. Hivi karibuni, kaimu balozi wa Marekani Dr. Emily Patterson ametembelea na kukagua mradi huo uliopo kata ya Suluti wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma. Akizungumza wakati akimkaribisha Dr. Patterson, mkuu wa wilaya Namtumbo Sofia Mfaume Kizigo amesema kuwa kwa sasa zao la soya limekuwa linatumika zaidi kutengeneza chakula cha wanyama na kuwa changamoto iliyopo ni kwa wakulima kukosa kiwanda cha kuongeza thamani kwa zao hilo.
Kuuza soya zao. Kwa sasa hivi zao lao la soya linatumika mainly kutengeneza chakula cha wanyama, animal feed. Lakini zao la soya linaweza likatengenezwa tukapata nyama. Tunaweza kupata sausage kutoka kwenye soya. Tuna uwezo wa kutengeneza maziwa kutoka kwenye soya. Tunachokosa ni kiwanda cha kuongeza thamani ya hilo zao.
Aidha, Bi Kizigo amesema kuwa asilimia 98 ya wakazi wa wilaya Namtumbo ni wakulima wenye uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 50,000 za soya kwa msimu mmoja, ambapo pia ametumia fursa hiyo kuwakaribisha wawekezaji kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kuchakata soya na mbolea wilayani humo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa vile sisi tuna eneo kubwa sana hapa Namtumbo na asilimia 98 ya wananamtumbo ni wakulima na wana uwezo wa kulima zaidi ya tani 50,000 za soya. Tunakaribisha investors, wawekezaji kutoka Marekani na network nyingine yote mnaifahamu, waje wajenge kiwanda hapa Suluti, hapa Namtumbo, ili hao wakulima wapate soko, ready market kwa ajili ya soya zao. Wanapotoa soya tani zaidi ya 50,000 shambani, wawe na kiwanda ambacho wanapeleka moja kwa moja. Tunawakaribisha sana. Tuna maeneo makubwa sana kwa ajili ya uwekezaji. Tunawakaribisha mje kujenga kiwanda cha kuchakata soya, lakini na kiwanda cha mbolea hapa Namtumbo. Kwa sababu changamoto mojawapo alionayo ni hizo pembejeo, mbolea wanaipata kwa shida. Lakini kama hapa Namtumbo kutajengwa kiwanda cha mbolea, watakuwa kwanza wanaipata kwa bei nyepesi, kwa sababu itakuwa inatoka hapa hapa, lakini itakuwepo kwa wingi na itafika kwa wakati, wakati wa msimu wa kilimo. Lakini sio zao la soya tu, asilimia 98 ya wananamtumbo ni wakulima, na wakulima wa mazao mengine watapata mbolea kutoka kwenye hicho kiwanda. Tunawakaribisha sana kufanya uwekezaji katika wilaya ya Namtumbo. Hawa ni wafanyakazi, ni wachapakazi, tuna maeneo ya kutosha, wana uwezo wa kuproduce zaidi ya tani 50,000, kwa sababu mwaka huu mahindi wameproduce tani zaidi ya 64,000 za mahindi. Wana uwezo wa kuproduce soya kiasi hicho. Tunawakaribisha sana kuwekeza katika viwanda, hasa kiwanda cha kuongeza thamani ya zao la soya, lakini kiwanda pia cha mbolea. Karibuni sana. Kwa hayo machache sana, namkaribisha mgeni rasmi aweze
TTCL Corporation sasa inakufikia popote ulipo katika ardhi ya Tanzania. Ni kitovu cha mawasiliano nchini Tanzania. Huduma zetu za simu za mezani zina historia ya pekee. Intaneti ya kasi ya 4G LTE imesogeza watu wengi karibu sana. Familia zina furaha, watu wanaselfika. Tumejaliwa kupata bahati ya baraka kutoka kwa rais wetu mpendwa.
Nawapongeza tena wafanyakazi wa TTCL kwa kazi nzuri na kubwa mnayoifanya.
Maneno haya mazuri na mazito hakika yanatupa nguvu ya kufanya kazi zaidi ili tusonge mbele, tuzalishe zaidi, tuwafikie watu wengi zaidi na huduma bora na kutoa gawio kubwa zaidi kwa wananchi wa Tanzania.
Na nawasihi wa Tanzania, rudini nyumbani kumenoga. TTCL oye!
TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga.